Kuja na mazuri, viazi na tomato, sijasahau dania na pilipili mboga, muliona nitokeni, mie bado sijaenda.
Sababu ya sisi kuanza hii biashara ilikuwa twajikalia mitaani, hatuna kazi za kufanya, toka vibarazani. Hasa tukaona kuwa pengine pia sisi tukiwa tutaendelea kukaa hivi hivi tuweza tukawa kama wale wenzetu wengine waliopotea. Hasa tukaketi tukafikiria, ikawa hatuna la kufanya, tukaja tukasikia kuwa kuna mradi uanzishwa na Haki Afrika. Tukajipeleka pale, tukapelekwa na kochi wetu Ndere yule, maanake tulimfuata tukamwongelesha, akatuambia sasa, akatupeleka. Tulivyoenda tukapewa fomu tukaijaza, tukairudisha. Kurudisha tukaambiwa saa baada ya masiku fulani tutajibiwa.
Hatuna la kufanya, so wakatokea tulikuwa atakuanzisha mradi wa kazi, tukajitokeza sisi kama vijana kwenda kwanza kutafuta huo mradi wa kazi. Alhamdulillah tukaupata na tukaweza kujiunga nao, tukachukua mafomu tukajaza, tukaanza na mradi wetu. Naam, tulipoanza nao mradi wetu ni kama huo kusukuma mkokoteni, kuuza viazi. Kulingana na kazi kama hizi, kama kubeba taka, mambo na kusukuma mkokoteni, vijana wengi Waswahili wanadharau kwani hawawezi. So wanasiani tukaonyesha kuwa bana, cheki twaweza, kazi ni kazi, si lazima tuuchague. Usisubiri kwenda kuajiriwa maofisini ama makampuni makubwa makubwa. Shona, unaweza kutafuta kazi yoyote hata kama ni kusafisha mitaro hapa hapa mtaani.
Seme na hii lockdown ikiisha, watu wakifunguliwa, tungeomba tupate mahali ambapo tutaketi sisi kama sisi, kama tuseme markiti vile, tupewe meza pale hiyo tutaketi, maanake watu itakuwa kiasi, wengine wanatoka wananunua nje. Hata tukipa hapo mahali pia itakuwa bado sisi, wengine watazunguka na wengine itakuwa wako mashuleni katika sisi bado watarudi skuli. So ningependa tupate hapo mahali hiyo tutaketi, ama tupate meza hiyo tutaketi nayo, lakini sana tungependelea hapo markiti kwa sababu ni main town, iko katikati hapo.